Kuna watu wamekuwa wakishutumu Urusi kwamba jeshi lake halina uwezo kwa sababu limeshindwa kufikia malengo yake katika vita ya Ukraine. Wengi sana mmekuwa mkichotwa akili na Wamarekani kwamba jeshi la Urusi ni useless kwa sababu linatumia muda mwingi kupigana vita ya Ukraine. Ile ni vita ya ndugu, na nimekuwa nikiwapa updates kwamba kuna nyakati zikifika lazima wasitishe mapigano, washerekee sherehe zao za wanazozijua wenyewe, kwa sababu wale ni watu ambao wanaingiliana kitamaduni. Baada ya muda wakimaliza kusherekea sherehe zao wanarudi wanaendelea kuuana. Na nimekuwa nikiwaambia hivyo. Sasa kuna sherehe kubwa kabisa imekaribia, na Zelensky ameambiwa aache kurusha hivyo vidrone vyake jinsi anavyovirusha kwa kushikiliwa akili na magharibi. Sasa wakati tunaelekea kwenye hii sherehe ya Warusi, sherehe yao ya mashujaa, wanaita sherehe ya mashujaa, Great Patriotic War, sherehe ya wanasherekea kumtoa Hitler madarakani. Hii ni sherehe muhimu sana kwenye jamii ya Warusi inayoweka kitu kimoja. Zelensky ameambiwa aache kurusha vidrone vyake. Zelensky alikuwa Armenia, Yerevan, kwenye mji mkuu wa Armenia. Kulikuwa na jumuiya zao hizo au globalist capitalist wa Ulaya ambao bado hawajakubali kwamba hii dunia wameshaipoteza. Unajua capitalism inakoelekea, kadri dunia inavyo unfold inakosa nguvu. Wanaojua dunia inavyoendeshwa wananielewa, lakini nyie mna akili za Baba Levo, Baba Levo hamwezi kunielewa. Kwa hiyo Zelensky alikuwa kwenye hivyo vikao vyao hivyo, kwa sababu vikao vyao ni kutafuta kutengeneza mazingira ya Urusi asiwe na amani, China asiwe na amani, Iran asiwe na amani. Kumbuka hiyo ndio superpower. Angalia China amezungukwa na wachokozi wachokozi. China muda wote, watu wanaofuatilia dunia wanajua China constantly ana uchokozi wa Marekani umemzunguka nchini kwake. Urusi naye ana uchokozi wa Marekani. Iran naye ana uchokozi wa Marekani. Wenye akili kubwa wanajua what does it mean. Marekani ndio center of capital ya macapitalist. Kwa hiyo Marekani ndio kiongozi wa kulinda macapitalist. Wenye akili kubwa ndio wananielewa. Sitaki niende huko sana, labda nirudi kwa Zelensky na mkwara wake aliotoa na namna alivyojibiwa. Jibu lililotoka Moscow halijawahi kutoka jibu kama hili tangia hii vita ianze. Sijui sentence yangu imeeleweka. Zelensky alikuwa anadai ataendelea kutumatuma vidrone vyake ndani ya Moscow kama anavyofanyaga. Sasa hayo maneno yake ameyatoa akiwa Yerevan, Armenia, nchi ya Armenia. Armenia sio inaitwa Armenia. Jibu lililotoka naamini hata wanaompa kiburi Zelensky wameshalipata. Ndio maana nawaambia Urusi akitaka kuikamata Ukraine wiki ni nyingi, nchi nzima si ya kwao. Sasa nikupe jibu lililotoka kwa sababu ni jibu ambalo limeshafika Washington, Brussels, Belgiji, kote kote limeshafika. Kwa hiyo ikabidi na Zelensky abadilishe alivyobadilisha. Ngoja kwanza nikupe kwanza walichokisema Warusi kabla sijakusomea majibu ya Zelensky baada ya huu mkwara. Mkwara au anamaanisha, tusome kwanza. In accordance with the decision of Supreme Commander-in-Chief of the Armed Forces of Russia Federation, Vladimir Putin, a ceasefire is declared on 8th to 9th May 2026 in honor of the celebration of the victory of the Soviet people in the Great Patriotic War. We expect the Ukrainian side to follow this example. At the same time, we have taken note of the statement made by the head of the Kiev regime in Yerevan at the European Political Community Summit, which contains threats to strike Moscow on 9th May. The armed forces of the Russian Federation will take all necessary measures to ensure the security of the festive events. Should the Kiev regime attempt to carry out its criminal plans aimed at disrupting the celebration of the 81st anniversary of the victory in the Great Patriotic War, the armed forces of the Russian Federation will launch a retaliatory massive missile strike on the center of Kiev. Despite the capabilities at its disposal, Russia has previously refrained from such actions for humanitarian reasons. We want the civilian population of Kiev and the staff of foreign diplomatic missions to leave the city in a timely manner. Kwa maneno mafupi kabisa, nisiweke chumvi wala nini. Zelensky ameambiwa akijaribu anachotaka kukifanya, ile Kiev, mji mkuu wa Ukraine, utafanywa majivu. Nitumie maneno mafupi kwa sababu ameweka massive Retaliatory missile strike in Kiev. Unajua haya mabomu ambayo Warusi wanayatumia yana uwezo wa kuharibu sehemu ndogo. Manake jibu hapa ni kwamba the big bombs which can wipe up the Ukraine, the Kiev I can say. Hii sentensi sio ndogo, ndio maana wakaambiwa mpaka mabalozi waondoke kwa muda sahihi. Staff of foreign diplomatic missions. Niliwaambia hawa chawachawa wa Ulaya wanavyokuja Kiev, mji mkuu wa Ukraine, huwa wanawasiliana na Urusi, tunakwenda Kiev mzee, turuhusu tukaongee na huyu mtoto. That's how it play. Msione ni akili zao kujiwasha vitreni vyao, maana hawapiti angani, wanatumiaga train kutoka Poland kuja Kiev. Unapita anga ya nani? Anga ya Ukraine tangia miaka 4 iliyopita inamilikiwa na Warusi, inajulikana. Ukitaka kwenda Kiev unatumia train. Unakumbuka wale jamaa walikuwa wanakula unga kwenye train yao, Macron na Merz na Keir Starmer, Wamarekani wakawaita Cocaine Cowboy sijui. Nilipata kichwa cha habari kizuri kutoka kwa Marekani, Cocaine Cowboy. You see? Kwa hiyo huwezi kwenda Kiev eti kwa ndege, ndege anga la nani? So nyie ambao mlikuwa mmejazwa akili za kibabalevo kwamba Putin hawezi kuipiga Ukraine, wale ni ndugu zake. Kingine usichokijua, kadri hii vita inavyochelewa ndivyo ardhi ya Ukraine inamegwa. Nyie hamjui. Huu ugomvi ukiisha haraka sio faida kwa Warusi, huwezi elewa kwa sababu una akili ya kuchekesha kama Baba Levo na Babu Tale bungeni. Lakini ukiwa na big brain ya kujua masuala ya geopolitics, masuala ya unipolar world order, multipolar world order, dunia inavyopasuka pasuka, utanielewa. Warusi wanataka hii vita ichelewe, waendelee kujikatia shamba la kutosha ili Ukraine ibaki dysfunctional. Kwa sababu Ulaya wanaipenda Ukraine kwa sababu ni nchi kubwa. Sidhani kama kuna nchi kubwa zaidi ya Ukraine ukiacha Urusi, toa Urusi, nchi kubwa inayofuata si Ukraine. Kwa hiyo wanachokitaka jumuiya ya Ulaya pale Ukraine, ukubwa wa nchi ambao utakuwa na rasilimali basically watu. Sasa Mrusi naye anajua, kwa hiyo anazidi kuikata ile nchi mpaka siku dogo akili zinamrudi, kwa sababu bado ana akili za ungaunga, akili za kuigiza igiza, hana akili kama akili, yaani ana akili ya kusaidiwa kama wanyonge wangu wale wale Baba Levo kaongezeka na huyu wa Morogoro Babu Tale anachekesha bungeni. Yaani ana akili kama za Baba Levo kwamba maendeleo ya Kigoma yatapelekwa na GSM, Azania ndo atapeleka maendeleo kule Kigoma, sio wana Kigoma wenyewe wajiorganize chini ya jina la JKT wajenge mkoa wao. Hapana, a GSM atatoka Dar es Salaam ama Azania atatoka Dar es Salaam akaijenge Kigoma. Watanzania anawafundisha kwa mifano. Kwa hiyo akili hiyo hiyo ya Baba Levo ndiyo iliyo kwenye akili ya Zelensky. Wamarekani wataniokoa, Waingereza watanisaidia, nitampiga Putin. Who told you? Nani kakwambia? Kwa huu mkwara ulivyofika kwa Zelensky, Zelensky akawasiliana na hao wanaompa kichwa, ikabidi naye aje na kichwa cha habari kifuatacho. Zelensky counters Moscow's Victory Day truce with earlier May 6th ceasefire. Life over parades, Kiev said, urging Moscow to show whether it wants peace or military spectacle. Baada ya huu mkwara wa Warusi kutoka sasa, kwangu mimi sio mkwara, wanamaanisha wanachokisema. Warusi sio waigizaji. Warusi na Wairani, wa China sio waigizaji, hawa ni watu wanaofanya mambo yao. Baada ya kutoka ndio Zelensky akaomba ceasefire kuanzia tarehe 6 mpaka hiyo tarehe 9. Kumbuka Warusi waliomba ceasefire ya tarehe 8 na tarehe 9 Mei. Sasa baada ya udogo kuongea alichoongea, akajibiwa kwa maneno makali kwamba waambie na hao mabalozi walio hapo Kiev waondoke, kwa sababu tutakachokifanya ni na yani maelezo ya Warusi alikuwa mabalozi waondoke kwenye mji mkuu pamoja na raia, kama Zelensky kwa kutumia akili zake za kushikiliwa atatuma hizo drone ndani ya Moscow. Sasa baada ya huu ili tamko la Wizara ya Ulinzi ya Urusi kutoka, ikabidi Zelensky sasa aombe ceasefire kuanzia tarehe 6 mpaka 9. Umeona? Kwa nini? Wanaompa kiburi wamemwambia wewe mheshimu brother yako, sisi hatumwezi. Kumbuka udogo ameshaambiwa malizana na brother yako ndio tukupe hiyo security umbrella ya Wamarekani. Wamarekani ndio walimwambia malizana na Putin tukupe security umbrella. Maanake kama anataka shamba mpe shamba na alotaka, mpe anachokitaka alafu ndio urudi kwetu. Ulaya hawataki. Ulaya wanaamini hii vita wanaiweza. Wao wenyewe maisha hayawezi. Alafu yani unajua kuna vitu vingine ndugu zangu, hebu tuvijue ili tuwe yani tujue dunia inavyoendeshwa. Kwa sababu wanasiasa ni waongo mpaka katika level ambayo unaogopa.
Na wanasiasa ni waongo kwetu huku kwenye Roman Empire, kwenye democracy. Kumbuka kwa kina China hamna democracy, kwa kina Irani hamna democracy. Kule watu wanafanya kazi, wale wana demokrasia yao, manake rasilimali nchi ni ya wananchi, sio ya political class kuwadalalia. Demokrasi ya magharibi, political class kudalalia roho za hawa wa chini kwa faida ya mabepari. Demokrasi si manake watu, nguvu ya watu. Mi naweza nikawa na nguvu sawa na Bakhresa, hatujengi wote. Kazi ya Bakhresa, we kaa hapo nikusagie unga uje ununue. That's not democracy. That's exploitation. Democracy means people's power. Can you have power if you got nothing in your stomach? Yeah, come on. Unajua watu wanashindaga kuelewa democracy nini. Democracy ya Marekani peleka Kenya. We need Chinese democracy or Russian democracy or Iranian democracy. That's the democracy we want. Hii democracy ya kuniambia nimtukane rais badala ya kumiliki mazingira yangu, nilime ninavyotaka, nikauze ninavyotaka. We don't need democracy of insulting our leaders, political leaders. We need the democracy we are free to control our environment and do whatever we want to do. So far, the people who are preaching democracy, they control your land. That's why you can do nothing unless system give you the authority. We don't need such democracy. Hiyo peleka Kenya na Marekani. Sisi tunataka democracy ya kumiliki madini, mito, maziwa na everything between. Nibidi niwajibu hao wanaopenda kusema URUSI. Sasa URUSI kamwambia Zelensky, jaribu kurusha drone siku yangu mimi ya mashujaa wangu, uone nitakachokifanya na haribu KIEV nzima. Sasa tusubirie kama Zelensky atarusha hivyo vidrone na Warusi watajibuje? Kwa nyie ambao mnaamini Putin hawezi kumpiga huyu mtoto, huyu ni mwanaye, hataki kumpiga unavyotaka wewe, kwa sababu bado anamhitaji. Warusi wanahitaji UKRAINE kama vile sisi wa tanzania tunavyohitaji Zanzibar. Mwenye akili kubwa anaelewa, lakini ukiwa na akili kama ya Baba Levo na Babu Tale huwezi kunielewa. Tuelimike, tusiwe wasomi.